Kutokea Uganda tumepokea salamu za pole kutokea kwa Zari the Boss Lady, lakini salamu hizi zimeunganishwa naweza nikasema na maneno ama kitendo ama vitendo vya kejeli kwa Watanzania. Ni wazi kwamba hawajafurahishwa na kitu ambacho kimejitokeza baada ya Zari kutoa pole kwa Watanzania kuondokewa na Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Naamini hiki ni kipindi ambacho kila mmoja wetu yupo katika wakati mgumu sana wa kuomboleza kifo cha Mheshimiwa Rais. Sasa watu wengi hawakutegemea kama pamoja na yote ambayo tunayapitia wakati huu kutakuwa na vitu ambavyo vinaendelea kinyume na maumivu ambayo sisi tuko nayo kwa wakati huu. Ni kweli kwamba Tanzania imepoteza shujaa, lakini pia Afrika kiujumla tumempoteza shujaa wetu ambaye tulimwamini, kumpenda, lakini pia alituletea mabadiliko mengi mengi sana. Hii ni mbaya kwa upande wa Zarina Hassani, japokuwa siwezi jua ni malengo gani alikuwa nayo before hajafanya ambacho amekifanya. Zari baada ya kutoa pole na kuandika pole yake ni ipi? Alipost picha ambayo alimposti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania ambaye ni marehemu hivi sasa, namzungumzia Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Enda baada ya kuiposti, baada yake alivyoiposti aliandika RIP baba mkwe. Unafahamu pia Zari amekuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa ni wazi kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa kama baba yake pia, na hii ni kutokana pia na ukaribu ambao alikuwa nao kati ya Mheshimiwa Rais pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia ukaribu kati ya Zari pamoja na Mheshimiwa Rais ulisababishwa na ukaribu ambao yuko nao Diamond Platnumz. Ni wazi kwamba Zari pia alifaidi matunda ya Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli na amewahi kuzipanda ndege zake Mheshimiwa Rais mara kadhaa. Aliandika hivyo kwamba RIP baba mkwe, watu wakasema tumeipenda hii Zari. Sasa ni kipi kilikuja kuharibu baadaye picha? Baada ya hapo alitupostia picha akiwa yeye pamoja na King Bae na wanapigana mabusu au vipi, mabusu mengi na nini. Kiukweli hii watu wengi hawajaipenda kwamba why Zari unatufanyia hivi? Kipindi hiki watu wako na misiba, wewe unaposti picha mnapigana mabusu nini. Kiukweli ameonyesha kama kukosa nidhamu mbele ya mkwe wake. Yaani imagine ameandika RIP baba mkwe, afsuni tu video inakuja kama hiyo. Kwa nini haya mambo ya romance na nini yasingefanywa private na si lazima kuposti kwa kipindi kama hiki ambacho Tanzania kiukweli ipo kwenye wakati mgumu? Hii ndo kitu ambayo imepelekea watu wengi kumlaumu sana Zari kwa kitu ambacho yeye amekifanya akiwa pamoja na jamaa anajulikana kama King Bae. E bwana, unaruhusiwa kutoa komenti yako na maoni yako hapo chini. Unaichukulia vipi hii situation ambayo Zari ameifanya kwa mkwe wake baada ya kumtakia RIP, then akaendelea kuenjoy? Watu wengi walitegemea kitakachofuata hapa labda ni picha nyingine ambayo itamzungumzia vizuri Mheshimiwa Rais, lakini si kitu ambacho yeye amekifanya. Unajua kwamba kuondokewa na Mheshimiwa Rais wa nchi, especially mtu kama Magufuli, ni rais ambaye hakuwa wa Tanzania tu, alikuwa ni mtu ambaye alifanya kazi ambazo zilionekana Afrika kiujumla. Unafahamu pia utetezi wake juu ya magonjwa tofauti tofauti ambao alitupigania, wengi waliiga kutokea kwake. Sasa huu si msiba wa Tanzania tu, na unajua sisi Tanzania pamoja na Uganda tunaishi vizuri sana, tumekuwa watu wa karibu, tumekuwa tuna share vitu vingi. Unafahamu pia ule mradi wa bomba ambalo lilikuwa linaelekea Uganda pia kwa ajili ya mafuta, ile ni moja kati ya njia nzuri na tuna share mpaka ziwa Victoria kwa uzuri kabisa bila bifu lolote. Sasa Zari alichokifanya kimepelekea kuulizwa ama watu wengi kujihoji maswali mengi kwamba why Zari unafanya haya wakati Tanzania ipo kwenye kipindi kigumu sasa hivi. Sisi tumeondokewa na rais wetu bwana, unatuletea mapicha picha uko na King Bae, then mnakuwa mnafanya romance na vitu kama hivyo, inakuwa haipendezi for sure. Kwa upande wangu pia naweza nikasema hivi kwamba Naamini haiko poa, haipendezi na haitapendeza milele kama tutakuwa hatujifunzi nyakati za kufanya matukio, kwa sababu kila tukio linatakiwa kuangalia muda wa kulifanya. Tunajua kama sasa hivi hauko na Diamond Platnumz, lakini una kila sababu ya kuiheshimu Tanzania, lakini pia kuheshimu wakwe zako na mashemeji zako. Sisi wa Tanzania ambao pia tumekuwa tukikuheshimu Zari siku zote na kukupenda kama shemeji yetu. And ni siku kadhaa pia zimepita tu hapa nyuma tulikukaribisha hapa nchini Tanzania, ukaja enda ukaenjoy ukiwa wewe na wanao na vitu vingine vilikaa poa sana. Sasa kama asingekuwa huyu Mheshimiwa Rais, huenda ingekuwa ngumu sana sisi kuweza kuenjoy na wewe, kwa sababu hata amani isingekuwepo. Na pia unajua uko na watoto ambao ni damu yetu wa Tanzania, unazungumzia Tiffany Land. Bado tunakuheshimu sana na tusingetamani kuona situation kama hizi zinajitokeza. Naamini Watanzania wengi hawajapendezewa na alichokifanya Zarina Hassan. Nichukue nafasi hii basi kuwaombea ama kumwombea radhi Zari kwa Watanzania wale ambao hamjapendezewa na hiki kitendo, lakini pia naamini wapo ndugu zangu kutoka Kenya, Uganda ambao hawajaenjoy na moment ambayo ameonyesha Zarina Hassan kunako msiba ama heshima kunako msiba wa mheshimiwa wetu Rais mpendwa John Joseph Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema airehemu roho ya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli iweze kulala mahali pema peponi. Naamini sisi sote tunafuata kwa sababu njia yetu ni moja tu. Asante, na wakati mwingine itatupendeza zaidi.